Karibu Tuzo Online.
Karibu, leo ni Mei 8, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ikimkaribisha Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Ni vita ya uwanjani. Ndani ya uwanja ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, lakini nje ya uwanja kuna vita kubwa sana kati ya Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Wote hawa wana maneno ya shombo kweli kweli pindi timu zao zinapofanya vizuri. Masau Bwire anakuambia wametoka kumzuia anayeongoza ligi Young Africans wakiwa wametoka Kigoma na kuweza kupata suluhu ya 0-0, wakati upande wa Ahmed Ali yeye anakuambia leo watampiga Ruvu Shooting na kitu kizito kuhakikisha anaendelea kudidimia chini kule kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara ya mwisho kwa klabu ya Simba kupata ushindi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni April 7 alipocheza dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani na kupata ushindi wa mabao 2-1. Kama ilivyo kwa Ruvu Shooting, mara ya mwisho kupata ushindi ilikuwa ni Machi 12 akicheza dhidi ya Coastal Union katika uwanja huo huo wa Mkwakwani akipata ushindi wa mabao 3-1. Baada ya hapo mechi zote zilizofuatia mechi 3-3 kila upande. Ruvu Shooting akicheza dhidi ya Polisi Tanzania wakatoka sare ya bao 1-1, lakini pia akacheza dhidi ya Namungo akaambulia kichapo cha mabao 3-1, lakini pia akacheza mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans na kutoka suluhu ya 0-0. Kwa upande wa Simba akacheza dhidi ya Namungo mchezo wa mwisho akitoka sare ya mabao 2-2 akicheza dhidi ya Polisi Tanzania ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, na akacheza dhidi ya Young Africans mchezo ambao ulimalizika pia kwa suluhu ya bila kufungana. Hii leo mchezo unapigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni nani anaibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa hivi sasa jinsi hali ilivyo katika uwanja wa Taifa kama ambavyo unaendelea kushuhudia, bado ni mapema na nyuma yangu mageti yakiwa bado hayajafungulia na mashabiki wakiwa wameanza kufika kwa mbali kwa ajili ya kuhakikisha wanashuhudia mchezo wa hii leo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Ni mchezo ambao kila mmoja anatamani kuibuka na ushindi. Kocha wa klabu ya Simba Selemani Matola hapo jana alisema kwamba watahakikisha wanaendelea kushinda mechi zao ili kuhakikisha wanapunguza gepo ambalo lipo baina yao na klabu ya Young Africans inayoongoza ikiwa na alama 56 mpaka hivi sasa. Klabu ya Simba ina alama 43 ikiwa imecheza michezo 21 na mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa 22, wakati Ruvu Shooting ikiwa katika nafasi ya 13, yaani kusema kwamba kama ligi inamalizika hii leo basi itawapasa waweze kucheza playoff ili kwenda kupambania nafasi ya kubaki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka hivi sasa wamekusanya alama 22 katika michezo 21 ambayo wameicheza. Ni kusema wana wastani wa kukusanya alama moja kwenye kila mchezo ambao wamekwisha cheza mpaka hivi sasa, na kama watapata ushindi kwenye mchezo wa hii leo watakusanya alama 3 zitakazowapeleka hadi katika nafasi ya 11, akimshusha Biashara United mwenye alama 23, lakini pia KMC ambaye alicheza hapo jana dhidi ya Azam FC na kupokea kichapo cha mabao 2-1 na hivi sasa ana alama 24. Tupo hapa kuhakikisha tunakupa update zote za kile ambacho kinajiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivi sasa hivi ndivyo hali ilivyo, ukitazama bado mashabiki wanaendelea kujivutavuta kusogea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na takwimu za timu zote mbili kama ambavyo nimekutajia, Ruvu Shooting pamoja na klabu ya Simba. Ni nani ambaye ataibuka kidedea na kutamba hapo baadaye? Ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, ama ni Masau Bwire ambaye yeye anasema kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans, yeye alisema ni sugifi ndizo ambazo zimewafanya washindwe kuibuka na ushindi kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Lakini pia nahodha wa kikosi cha Ruvu Shooting yeye akasema mchezo utakuwa mgumu na mechi zote zimekuwa ngumu.
Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini kwenye komenti, nani anayeweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo, lakini ukatuambia ukatabiri kikosi cha klabu ya Simba ama Ruvu Shooting ambacho kinaweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Sisi tunaendelea kukupa update kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sasa tunaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kukupa pia hali ilivyo ndani ya uwanja. Tumekupa hali ilivyo nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja kuna hali gani? Basi tutakujuza hapa hapa. Tunaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hivi sasa.